Vyetu vingi mnashindwa kufuata sheria. Vyombo bajaji hazina bima, mmeshindwa kukata LATRA. Sasa hayo yasiwafanye mkajiona mpo salama sana. Yasiwafanye mkajiona mpo sheria iko inafuata mkondo wake. Wasimamizi wa sheria tupo, tutakao wabaini wanakwenda kinyume na sheria, basi tutachukua sheria. Japo elimu tunawapa, elimu hatutaacha kuwapa, elimu tunawapa, lakini katika kusimamia sheria basi tuko competent. Tutahakikisha yule ambaye anavunja sheria kwa makusudi, kwa sababu ni kwa makusudi hapa elimu unapewa na tunaitaka ukitoka basi njoo utuonyeshe kweli chuo cha Driving ECKROS Driving School kimetutengenezea dereva bora, ana uwezo kabla hajaingia kwenye barabara ya umma, katika na hicho chombo chako umeshajikagua mwenyewe, na ukitoka hapo utapata leseni. Maana yake ukishamaliza mafunzo hayo utakuja kupata leseni. Maana yake ukiingia kwenye barabara ya umma tunakutaka kabla hujaingia jifanyie ukaguzi mwenyewe, nina leseni ya udereva, lakini chombo changu hichi ninachokiendesha kimekamilika. Hizo ndo kanuni za kuingia kwenye barabara. Sio unaingia tu umewasha chombo chako unaingia kwenye barabara, hapana. Unajikagua, mimi ni dereva sawa, lakini chombo changu hichi kimekamilika katika matumizi. Kukiingiza kwenye barabara ya umma, hapo ndo tunakukuta una bima, una SUMATRA, tairi imekwisha, chombo chako kibovu, indicator hizo haziwaki, na ajali nyingi ya vyombo hivi vya moto vyenye magurudumu mawili na matatu, mambo tunayoyakuta nayo huko, ajali nyingi zinazotokea tunazowakuta nazo ni matumizi tu mabaya ya barabara. Ulikuwa unataka kwenda kushoto, umewasha indicator ya kulia. Unaiona inavyokuwa eh? Yaani unaenda kulia, umewasha indicator wapi? Ya kushoto. Kwa hiyo tunawataka mtambue kwamba unapoingia kwenye barabara ya umma hauko peke yako, hauko peke yako. Tuko wengi, tuko wengi. Makundi sita ya watumiaji wa barabara. La kwanza ni wewe unaoendesha chombo cha moto, kuna wenye magari, wanaoendesha pikipiki. Tunajumuisha ni miguu magurudumu mawili na magurudumu mangapi? Matatu, ambapo tunakupata wewe bajaji. Lakini la tatu ni watembea kwa miguu, au unaona wanatembea kwa miguu. La tatu. La nne ni hao wanaoendesha baskeli, wanaoongoza ng'ombe hao, wasukuma mikokoteni. Tumemaliza. Makundi mangapi? Kwa hiyo tukiingia kwenye barabara umma, hakikisha uko timamu kwa ajili ya kuitumia barabara ili kuweza kuziepuka ajali ambazo tuna uwezo mkubwa wa kuziepuka na tukawa salama sana. Tunaongozwa na kanuni general rule, kanuni ya kudumu kwenye sheria fungu namba 77 cha sheria yetu ya usalama barabarani kinakutaka ukiingia kwenye barabara ya umma hakikisha una uwezo wa kuweza kuwa hao wengine wanaotumia barabara kuchukua tahadhari, usimsababishie mwingine yoyote anayetumia nini barabara. Na hiyo kanuni inawafunga wengi. Maana kama utaingia kwenye barabara hakikisha una uwezo, uko competent kwa ajili ya kufanya nini? Kuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara ili wengine wawe salama, usiwasababishie madhara. Ya kwangu ni hayo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Nikitoka hapa naamini tutakutana katika utekelezaji kama wengine hapa nilivyosema leo, tulikuwa tunakutana nao. Niliwapa elimu na nikawaambia bado sheria tunaongozwa na sheria. Jamani, kila mwenye chombo chake cha moto akikague vizuri. Kwa hata afande leo nilikuwa sijapata tabu pale kati na mahudumia. Yaani sijapata tabu kwa sababu tulikuwa nao. Kwa hiyo ninakuwa nawakumbusha tu ndio tuliongea. Ni kweli afande niandikie mimi ni andike. Kwa hiyo niwajibishi. Kwa hiyo wamenirahisishia kazi. Nilitoa elimu na nimekuja kwenye nini?